Ni aje ni aje, karibu sana mtazamaji wa Aggrey Media uweze kujipatia habari yako moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu pendwa Aggrey Media pekee, ambayo inakupa habari kemkem moto, lakini pia zile ambazo zimeweza kubamba katika digital platform zote ikiwemo X, Instagram, lakini pia bila kusahau pande zima za Facebook. Jina langu Aggrey Lemia, lakini media yetu pendwa ni Aggrey Media. Usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili kuweza kujipatia habari ambazo zinaruka kupitia digital platform yetu pendwa YouTube account Aggrey Media pekee, ambayo inakuhabarisha kile ambacho kimeweza kutaradadi kwelikweli katika mitandao yote ya kijamii katika ukanda mzima wa kiburudani. Lakini on to the next one, leo hii kuna story ambayo nakuja kuizungumzia inayomhusu msanii nguli wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba. Juzi juzi bwana kwenye Trace Music Awards aliweza kukimbia bwana, aliweza kuondoka kabla ya ugawaji wa tuzo kuendelea na kuweza kuondoka. Tuweze kupata wasaa kuweza kumsikia Master J akiweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava hapa TZ. Je, wanaweza kuweza kuimba live band? Basi akasema bwana, hakuna msanii wa Tanzania anaweza kuimba live band. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho Master J aliweza kuongea hadi leo hii tumeweza kufika hapa kuweza kuzungumzia swala zima la Master J pamoja Ali Saleh Kiba. To the next one, basi tumetua pale pale kwenye industry ya Bongo Flava ambapo siku ya juzi Trace Music Awards ziweza kutaradadi pale Zenji Zanzibar katika ukumbi mkubwa kwelikweli mashuhuri ambao uliweza kukutanisha wasanii mbalimbali kutoka ndani na nje ya mpaka Afrika ikiwemo Rema, lakini pia The Ben kutoka pale 254 nchini Kenya, lakini pia wasanii kadhaa kadhaa wakitokea katika pande zima za Nigeria, akimwongelea mtu kama Yemi Alade, naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuingia katika nominees katika tuzo ambazo zilizogombaniwa pale katika jiji la marashi na karafuu pale Zanzibar, ambapo bwana kwenye issue kubwa ambayo imeweza kutuleta leo hii kuweza kuzungumzia ni kile ambacho Ali Saleh Kiba alichokifanya kuelekea katika tuzo za wagawaji wa Trace Music Award, ambapo aliweza kuondoka kabla ya muda wenye kufika na kuweza kutopanda stejini kuweza kutumbuiza baadhi ya watu ambao walikuwa wamesubiri kwa hamu kwelikweli kumsikia Ali Saleh Kiba akitumbuiza live band katika uzinduzi wa ugawaji wa tuzo katika siku ya hapo juzi. Lakini bwana aliweza kuondoka kabla ya muda kuweza kufika yeye kuweza kupanda stage na kuweza kutumbuiza ya kupitia live band. Lakini kitu ambacho aliweza kukasirishwa Ali Saleh Kiba ni kile utaratibu ambao uliweza kuandaliwa pale Zenji, namna ambavyo wameorganize mashindano. Kwa hiyo Ali Kiba aliweza kuchukia na kuweza kutimka na kuweza kurudi makwao na kuweza kuendelea na shughuli zingine. Lakini kwa upande mwingine pia tuweza kupata wasaa kuweza kumsikia Master J ambaye ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika siku ile ambapo aliweza kutoa tathmini zake kuhusiana na wasanii wa Tanzania, kwa nini wanafeli kuweza kuimba live band na nini ambacho kinapelekea kuimba hivyo. Kwa hiyo bwana akasema kwa mfano hapo Tanzania hakuna msanii ambaye anaweza kashindana The Ben kutoka kule nchini Kenya, kwa sababu ni msanii ambaye amefanyia mazoezi sana ya kuimba live band na ndio maana anakuwa akifanya vizuri. Lakini kwa hapa TZ ukimwongelea mtu kama Ali Saleh Kiba hawezi kuimba live band kwa sababu anabana pua. Je, wewe mimi na wewe tunaamini kuwa Ali Kiba anabana pua? Basi Master J alisema hivyo bwana. Alisema Ali Kiba bwana anashindwa kuimba live band kwa sababu anabana pua sana. Yaani ni mbanaji wa pua, namna ambavyo anabana basi anafaa kuimba zile nyimbo za Kihindi. Alifika mbali kweli kweli Master J, lakini Ali Kiba alikaa kimya sana. Lakini hapo jana ameweza kuja bwana na mashtaka yake akamjibu Master J bwana, alimfikia juu juu kweli kweli. Kwa hiyo Ali Kiba unavyomjua bwana, mtu mmoja ana hasira kweli kweli, akamjibu kama ifuatavyo, akasema umekuwa ukilopoka sana mitandao bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajua na nani, yani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka na hadharani, unataka tujisikie vipi sisi tunakuheshimu? Unalopoka sana siku hizi, umesahau brand yako uliyoitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyama, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi, Ubadilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Maneno magumu kwa kweli. Alimwambia anabadilika kama upinde. Kwa hiyo Master J bwana, huenda naye anza kawa upinde. Ukisema upinde unajua anamaanisha nini? Kwa watu wengi sana waliweza kumtagi kutokana na zile kauli zake ameweza kuongea, ikiwemo Mwijaku naye pia akaweza kuingilia ugomvi huo na kuweza kuandika maandishi yake makubwa kweli. Lakini pia baadhi ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava nao pia wamechoshwa na maneno ya Master J ambaye akiwadidimiza kweli kweli wasanii ambao wanatafutia chakula chao katika nyanja mbalimbali za digital platform, lakini pia muziki wao ambao wanaofanya. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, tusubiri tuone nini ambacho kitajiri. Je, Master J atamjibu tena Alikiba na kuendeleza gumzo hili ambalo ni kama Master J alitengeneza namna moja ama nyingine kuweza kumchokoza Ali Saleh Kiba aone nini ambacho atakijibu. Kwa hiyo Alikiba ameshajibu, amesema bwana unabadilika sana, unakuwa kama upinde. Upinde bwana. Tukutane wakati mwingine, usahau kusubscribe, like na comment bako pendwa Aggrey Media ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kujipatia habari kupitia katika kiganjani kwako.